Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na leo tutajifunza kuhusiana na kilimo bora cha mahindi. Mahindi ni moja kati ya zao ambalo linalimwa sana hapa nchini kama zao la chakula, na limekuwa likilimwa katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini, kwa mfano Mwanza, Njombe, Mbeya na sehemu zingine. Na kwa kawaida mahindi hustawi vizuri katika uwanda wa chini wa bahari yenye kiasi cha mvua cha milimita 750 kwa mwaka. Na mahindi hustawi vizuri katika maeneo yenye nyuzi joto 22 hadi 30. Hivyo katika maeneo hayo ndiyo mahindi hustawi vizuri sana. Na kikawaida mahindi pia yana mahitaji ya udongo. Ni udongo gani hasa ambao unaweza ukawa favorable kwa ajili ya kilimo cha mahindi? Ili kuangalia udongo kama ni favorable kwa kilimo hiki cha mahindi, huwa tunaangalia kwanza pH ya udongo. Na pH ni kiasi cha chumvi chumvi cha udongo. Kwa kawaida mahindi huwa yanastawi vizuri katika udongo wenye pH ya 5.5 hadi 7.0. Kwa hiyo ndani ya hapo mtu ukiwa unafanya kilimo ndani ya udongo huo, uko katika udongo sahihi. Lakini pia mahindi yanahitaji udongo ambao ni tifutifu na wenye rutuba ya kutosha. Na tutaangalia maandalizi ya shamba ambalo linataka kulimwa mahindi. Kwanza unatakiwa kutayarisha shamba mapema, na ninaposema kuzungumza kutayarisha shamba mapema ni kwamba pale unapovuna mazao yako ya kwanza unatakiwa utifue, usafishe shamba pale pale unapomaliza. Zingatia sana katika kusafisha shamba lako. Shamba likishasafishwa pia unatakiwa kuzika yale mabaki ya mimea yaliyobaki katika kipindi kilichopita. Na ni lengo la kuzika hayo mabaki ya mimea ni kuongeza rutuba ya katika udongo huo. Ina maana kiasi cha yale mabaki huwa yana rutuba fulani. Kwa hiyo unapokuwa umeazika, kuna kiasi fulani cha rutuba kinakuwa kimeongezwa katika udongo wako. Na kwa kawaida unaweza ukafanya maandalizi ya shamba kwa kutumia jembe la mkono, jembe la ng'ombe, pawatila au trekta. Unaweza ukachagua kulingana na uwezo wako au urahisi wa kupata mbinu ipi ambayo unaweza ukaipata kirahisi. Na tutaangalia aina za mbegu ambazo zinatumika hasa katika kilimo cha mahindi. Huwa kuna makundi matatu ambazo mbegu hizi zimegawanywa. Kwanza kuna mbegu ambazo ni chotara, kwa kitaalamu tunaita hybrid, na kuna mbegu ambazo ni synthetic na composite. Lakini kitaalamu tunashauri sana kutumia hizi mbegu ambazo ni za hybrid, ina maana ziko developed sana. Na mbegu hizi zipo nyingi, ni kulingana wewe na urahisi wako na mapenzi yako na pia aina ya udongo na sehemu uliopo. Mfano hizo mbegu kuna kama Seedco, kuna Pana, kuna tani 250 na kuna tani 254. Kwa hiyo zipo nyingi, sio hizo tu, lakini nimesema hizo kama mfano. Kwa hiyo wewe mkulima unaweza ukachagua ni aina ipi ya mbegu unayoipenda. Na tutaangalia wakati wa sahihi wa kupanda na mahitaji ya kupanda mazao ya mahindi. Kwanza kwa kawaida ni muhimu sana kuzingatia kupanda kwa wakati. Na maanisha usichelewe na wala usiwahi, sababu ukichelewa au kuwahi unaweza kusababisha kudelay kwa mazao au kuvuna mazao machache. Kwa kawaida ni watakiwa kuendana na msimu. Inatakiwa uendane na msimu kulingana na eneo lako. Misimu inatofautiana kulingana na maeneo. Mfano msimu wa Mbeya, msimu wa Mwanza ni tofauti kulingana na maeneo. Kwa hiyo ni muhimu kutambua msimu wako pia na kuendana na msimu. Kwa hekari moja unatakiwa kuwa na kilo 20 za mbegu. Kwa hiyo hekta moja, hekari moja au hekta kwa kidhungu ndio tunatumia kupanda katika, tunatumia mbegu kiasi cha kilo 20. Na jinsi ya kupanda, huwa tunapanda sentimita 75 kutoka mstari hadi mstari na sentimita 25 kutoka mche hadi mche. Na ukitumia njia hiyo ya kupanda kwa hekari moja unatakiwa kuwa na mazao, miche 5300. Na Katika maeneo mengine pia yenye mvua nyingi, huwa tunapanda kwa kutumia sentimita 90 kutoka mstari hadi mstari na sentimita 30 kutoka mche au mche. Na ukitumia hivi vipimo unatakiwa kupata mimea 3700 katika hekari moja. Kwa hiyo kama wewe upo katika maeneo ambayo hayana mvua nyingi sana, unaweza ukatumia hiyo njia ambayo nilitaja juu kwamba ni 75 kwa 25. Lakini kama uko maeneo ambayo yana mvua nyingi, ni muhimu kutumia hii ya sentimita 90 hadi 30. Pia inategemea na aina ya mbegu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni maelezo gani au maelekezo gani kiwanda cha mbegu kimekupa wewe. Kwa kuendelea pia tutaangalia ni mbolea gani unaweza ukazitumia katika kilimo chako cha mahindi. Kuna mbolea aina nyingi, kwa mfano mbolea ya asili, kuna mbolea ya viwandani, kuna mbolea vunde, kuna samadi, kuna mbolea ya kijani. Kwa hiyo kulingana na wewe na mahitaji yako na matakwa yako unaweza ukatumia ni mbolea ipi itakufaa. Lakini kwa wanaotumia mbolea za kiwandani, huwa kuna mbolea za kupandia pia na kuna mbolea za kukuzia. Na mbolea ambazo za kupandia zinazotumika kwa hapa Tanzania huwa ni TSP, DAP na Minjingu. Hizo ndio huwa zinatumika sana katika kupandia. Na mbolea za kukuzia huwa ni CAN, SCA pamoja na urea. Na ukitumia urea kwa hekari moja unatakiwa na mabegi mawili ya hizi mbolea au mifuko miwili ya urea. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na pia tutaingia katika palizi. Palizi ni muhimu kama tunavyofahamu. Unapoacha magugu yana competent au yana ushindani katika kutafuta hivi virutubisho. Kwa hiyo ni muhimu sana kupalilia kwa wakati na kupalilia mara nyingi iwezekanavyo. Kwa kawaida tunashauri mtu apalilie mara 2 hadi 3 kwa msimu mzima anaopanda. Na siku ya kupalilia ni siku ya 14 hadi siku ya 21. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia hivyo pia. Lakini pia kwa watu wenye mashamba makubwa huwa wanatakiwa kutumia, uwezo ukapalilia kwa kutumia jembe la mkono tu, kwa sababu mtu anaweka 10, unaweka 20, unatakiwa kutumia hizi dawa za viwandani kwa ajili ya kupalilia au herbicides. Kwa hiyo herbicide ambayo inatumika katika kupalilia mahindi huwa ni 2,4-D. Kwa hiyo hiyo ndio inatumika sana katika kupalilia mahindi. Hivyo mpenzi mtazamaji, na kwa kawaida kuna kitu kimoja nataka ukisahau. Kwa kawaida mtu unapozingatia utaalamu na kutumia mbegu sahihi na kwa wakati sahihi, mkulima unaweza ukapata paka gunia 50 hadi 80 kwa hekari. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia utaalamu na kufata kanuni bora za kilimo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ni imani yangu kwamba umejifunza na umepata kitu. Usisite kusubscribe, kukomenti na kushare. Asante. Naitwa Rubaba Imani.